Bana, nimekutana na mchezaji hapa wa Taifa Star. Nataka tumpigishe mastori mawili matatu.
Kata kabisa
Hamna la kuzingua bwana.
mpira kuna Ah, fresh tu.
Mambo vipi kaka? Mzima kabisa.
Ah, kapo.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Saleh.
Ah, Saleh. Sasa Saleh, hivi unajishughulisha na nini?
Nani mimi nipo mwajiri watu somewhere hapa.
Ah, ni mwajiriwa tu kwenye kampuni. Unaweza kuniambia labda changamoto ambazo zilizokuwepo sasa hivi? Kuna changamoto gani kwenye maisha ambayo tunaishi ya kawaida? Maanake kila mtu unakutana naye, mwingine anasema hivi, mwingine, kila mtu anasema lake. Labda wewe upande wako una changamoto gani ambayo inakuchanganya zaidi, ukikaa ukifikiria unaona da, hii kweli sasa hivi imetubana hii?
Ah, changamoto zipo za general kwa sababu ugumu wa maisha ipo kote, ajira watu kibao wamesoma, kwa sababu actually hata mimi ninachokifanya sicho nilichokisomea. Nilichokisomea sijapata ajira. Kwa hiyo ugumu wa maisha hivyo. Kwa hiyo mtu anajikuta unaangukia sehemu yote mradi tu upate pesa ya kusogeza maisha, lakini kwamba kikubwa ni changamoto, ajira hakuna.
Sasa sisi katika ukuaji wetu, unajua katika ukuaji wetu mama baba tumewasumbua sana. Na katika kuwasumbua sumbua kwenda huku na huku na huku, mwisho wa siku kesi inakuwepo pale nyumbani, unaitwa, unaulizwa maswali, unajibu. Ni uongo gani ambao uliutumia pale ambako mwenyewe yani kwanza ukatoboa kwenye ile kesi alafu mwenyewe ukajikubali, yani umekaa pembeni ukasema du, mwanangu pale nimetoka, so mchezo. Ni uongo gani ulitumia pale?
Yes, kumbukumbu sina vizuri. Ila kikweli kwa sababu sikuwa ile mtoto mtundu, nilikuwa mtoto wa kawaida. Kwa hiyo sina yani haikuwa sije kumsumbua ni kwenye sije kuwasumbua sana, nilikuwa ni vitu vya kawaida kawaida. Kwa na mara nyingi nilikuwa mwoga kwenye kusema uongo. Kwa hiyo yani sidhani kama kuna kitu ambacho niwasumbua, sidhani, hakuna.
Ah, umeoa?
Hapana, bado.
Na kwa ina maana wewe unavyomaanisha kwamba wewe sasa hivi ukipata mke atakuwa kapata mume sahihi kabisa. Asemi uongo.
Ah, hiyo ilikuwa sile kwa sasa hiyo ushakuwa uongo lazima uwepo.
Na kwa sasa hivi kidogo unaongopa. Lakini ulipokuwa mdogo ndio ulikuwa uongo.
Kwa kutokana na mazingira na maisha yale nini. Kwa hiyo
Basi tuma salamu kwa watu watatu pale ambao unawafahamu, wanaangalia kipindi hichi cha MtaaBuzz. Tuma salamu.
Mimi nawatumia tu salamu watu wananifahamu basi, maana kusema mmoja mmoja toka wengi ila ni
Bana anatumia salamu wote ambao wanamfahamu. Unamwangalia hapa basi anakusalimia. Unaweza kuambia bwana wa subscribe channel hii. Naombeni msubscribe channel hii.
Okay jamani, naomba
Msubscribe channel hii.
msubscribe this channel, au sio?
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Amani.
Amani.
Eh.
Ah, okay. Majina ya Amani mbona wanakuaga wanaga misimamo? Shida ni nini?
Ah, baadhi ya watu wengine wa misimamo wanayo.
Wewe una msimamo?
Eh, msimamo ninao.
Tokea umeanza kutafuta maisha mpaka sasa hivi umesimama kwenye kazi yako hiyo hiyo?
Eh, hii.
Hujawahi kubadilika kwenda kokote?
Ah, sijawahi kubadilika.
Basi nakupa hongera sana. Maanake Amani wengi wanakuwaga hawatulii sehemu moja, wanahangaika hangaika.
Eh, kabisa.
Wanaaminiki kuhangaika ndio kufanikiwa. Kumbe unaweza ukatulia sehemu moja na ukafanikiwa, si ndio?
Eh, mafanikio lazima utulie sehemu moja kwanza.
Au unasemaje?
Eh.
Sasa mimi kuna swali moja nataka nikuulize. Nimeona umevaa overall, unajishughulisha na nini we jamaa?
Ah, mimi najishughulisha na umeme wa magari.
Umeme wa magari?
Eh.
Haya magari yana umeme?
Ah, magari yana umeme.
Umeme wake unapatikana wapi?
Eh?
Umeme wake katika hayo magari unapatikana sehemu gani? Watazamaji kule wanakuangalia. Hem, tuelekeze unapatikana sehemu gani?
Umeme kwenye magari kuna chanzo kwanza kinachofua umeme ndani ya gari. Ehe. Chanzo chake ni betri. Ile betri linachajishwa na kifaa kimoja kinaitwa alternator. Ehe, alternator ndio inachajisha betri, ina supply kwenye magari, ndio kila kitu kinapata umeme.
Kwa hiyo ina maana gari ina umeme kama wa nyumba au?
Hapana.
Eh.
Ehe, hauna umeme wa nyumba.
Au umeme wa nyumba ni mkubwa zaidi kuliko wa gari?
Wa nyumba tuseme ni mkubwa, sababu ya wa majumba tuseme ni AC, sawa? Huku tunasema inachenjiwa AC to DC.
Ah, ya gari ni DC.
Ehe, Eh, ya gari ni DC. Eh.
Ah, sasa nataka nikuulize swali. Mfano ule umeme wa kwenye gari imetokea umekupiga shoti wewe fundi, unaweza kukunasisha kama ule wa kwenye nyumba?
Ah, huwa unasishi, ila kwa baadhi unasema unaweza hata ukuua, unaweza ukaua.
Kwa nini unaweza ukaua?
Sehemu kuna umeme mkubwa na unasema umeme wa kawaida tu.
Kwenye gari kumbe kuna kuwaga na umeme mdogo na umeme mkubwa.
Kuna sehemu una umeme mkubwa.
Jamani, mnasikia huko kwenye gari kuna sehemu ina umeme mdogo, kuna sehemu ina umeme mkubwa. Sasa wewe jifanye unalamba, si unaweka kwenye ulimi waya, tutajuana siku hiyo hiyo.
Kwa mfano sehemu ambayo hutakiwi labda kugusa kwa mkono hivi masiala masiala, sehemu ya koili. Pale koili ukigusa huu mtu anawasha ndani, unaweza ukapigwa shoti kabisa.
Ikawa shoti kubwa kabisa.
Inakulamba vizuri tu.
Aisee bwana, mimi ushaniogopesha. Unajua mimi nitakuwa siendeshi gari tena mwanangu.
Gari kuendesha lazima uendeshe.
Sasa ukiniambia gari ina shoti tena ushanichanganya hapa.
Lazima uendeshe tu.
Sasa huu ufundi ulijifunzia sehemu gani?
Huu ufundi nimejifunzia kwanza chuo.
Wewe ulienda chuo.
Chuo cha ufundi.
Kuna dogo mmoja nilikutana naye nadhani kwenye interview zilizopita, alijiita engineer. Nikamuuliza wewe engineer kivipi? Anambia mimi nilisomea ufundi. Ulisomea ufundi wapi? Akanambia mimi nimesomea ufundi kwa mafundi. Yaani mfano wewe hapo, wewe umesoma chuo. Sasa yeye yule dogo kaja kusomea kwako wewe. Hiyo imekaje?
Yaani hiyo ipo hivi. Sababu darasani practical ni kidogo. Darasani maandishi mengi. Ukija huku sasa nje, sawa. Ukija huku nje ndo vitendo vingi, sababu kazi unakutana nazo changamoto kidogo inakuwa na unapata uzoefu. Ndio maana hata kwenye makampuni, baadhi ya makampuni ukienda, wanahitaji mtu mwenye uzoefu zaidi hata mwaka mmoja au miwili.
Kwa hiyo sasa yeye uliyesoma na yule ambaye hajasoma kama ujuzi kwako, nani zaidi yani?
Inategemea na kichwa chake. Kama kichwa chake kipo vizuri, katulia katika kazi ya umeme, anaweza akanizidi hata mimi.
Anaweza kukuzidi hata wewe.
Anaweza akanizidi, ila tofauti.
Yaani hapo mchawi ni cheti tu ndo anakuwa hana.
Ni huo ndo tofauti wake. Mimi nina cheti, yeye ana cheti. Ndo tofauti.
Bana, mmesikia huko, kumbe mafundi hawa wako mafundi hawana cheti, lakini ni hatari, ukimgusa umenasa. Alafu kuna mafundi ambao wana vyeti lakini pia uzoefu wao unakuwa ni mdogo, ila wewe uzoefu wako ni mkubwa, si ndio?
Bado kidogo. Uzoefu wangu.
Okay, labda kama watu wanahitaji wana magari yao labda yale wanataka kutengeneza, wanakupataje? Labda una namba ya simu, taja hapa hapa kama inawezekana.
Namba ya simu nayo. Kwa namba ya simu ni 06 63 36 20 35.
Anaitwa Amani jamani, yuko njia panda hii sehemu gani hapa?
Njia panda hii majumba sita hapa.
Njia panda Segerea huku majumba sita. Sasa mi naomba utume salamu kwa washikaji zako watatu au ndugu zako, jamaa zako na wakubali sana.
Kwa washikaji zangu naweza nikatuma salamu kwa Jackson, Ikram, ingine ananipa support, salamu nitume tu kwa mama mzazi basi.
Haya jamani, Amani kashatoa salamu kwa ndugu zake wote. Kilichobaki hapa ni masuala ya kusubscribe, au sio? Naomba uambie kule watu usisahau kusubscribe channel hii ya MtaaBuzzTZ. MtaaBuzzTZ.
Usisahau kusubscribe kwenye channel hii ya
MtaaBuzzTZ.
MtaaBuzzTZ.
Yes, bwana mambo vipi kaka?
Ah, fresh kaka.
Mzima kabisa.
Zima kabisa.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Shabani.
Shabani, unajishughulisha na nini hapa mjini?
Ah, mimi niko kwenye shughuli za maroli ya.
Dereva malori.
Yeah.
Bwana, nimefurahi sana kwanza kujua kama ni dereva malori kwa sababu nilifanya interview kipindi cha nyuma hapa. Kuna dogo mmoja nilikutana naye ni bodaboda, kalalamika sana kuhusu madereva malori. Anasema madereva wa malori wanachati muda wote, wanalewa muda mwingine na wanatusababisha sisi wanatugonga, waendesha pikipiki wanatubamiza, kwanza wanatudharau barabarani, sisi tunakufa kila siku. Hiyo imekaaje?
Ah, upande wa dereva wa bodaboda wale muda wote wanakuwa hawako makini. Anajifanya kama anataka awai sehemu ambayo anataka kuovertake sio salama. Anataka achomeke aingie. Anapotaka kuingia sasa muda huo anakuwa hajaliwahi lile lori.
Inakuwa tayari ishachochea tayari.
Lori lishachanganya na yeye mwenyewe akasema bwana pale naliwahi. Ndo lori nalo limechanganya. Wakati wa kuwaiana pale nakuta hesabu zinakataa, anaingia kwenye tairi, ndio matokeo yake yanakuwa kama hivyo, shagongwa.
Hesabu zinakataa. Umesikia maneno hayo? Madereva bodaboda mnaopenda kulalamika, madereva wa malori wanasema hivi, nyinyi mnavo overtake hamwendi kwa hesabu. Piga overtake vizuri, basi huwezi kupata ajali. Lakini kama unapiga overtake bila kupiga mahesabu, bwana mkubwa akishakuwa kashaikoleza hawezi kupunguza mwendo, kwa sababu akipunguza mwendo unaweza kupata ajali wewe, si ndio?
Unaweza kupata ajali.
Au unaweza kusababisha mzigo ukaangusha au nini.
Au unaweza kashangaa mwingine akaingia nyuma ya bodi huko kamletea matatizo wa nyuma yake.
Unasikia maneno hayo? Haya, unaweza kutuma salamu kwa watu watatu ambao wewe unawafahamu kabisa, washikaji zako.
Salamu tatu kwa washikaji zangu nawafahamu, natuma kwa Fabiani yuko Majumba Sita pale, Deva Maroli mwenzangu na Kasimu Deva Maroli mwenzangu, alafu akiwepo rafiki yangu wa kucheka yuko Chanika, nawapa salamu kubwa sana.
Haya bana, nadhani mmesikia salamu hiyo. Naomba sasa, kwa sababu hii channel inaitwa MtaaBuzz, naomba uwaambie kule watazamaji usisahau kusubscribe channel hii ya MtaaBuzz. Sikiliza vitu hivyo,
Naomba msisahau ku subscribe channel hii ya MtaaBuzz.
kusubscribe channel hii ya Sasa irudie tena kwa ufasaha kabisa.
Naomba msisahau ku subscribe kwa MtaaBuzz.
Umesikia vitu hivyo? Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa.
Mi mzima bali.
Unaitwa nani?
Naitwa Debora.
Ah, unaitwa Debora.
Ndio.
Alafu madada wanaoitwa Debora Debora hawa wanakuwa wametulia kweli?
Ndio.
Ni mtu wa Mungu wewe?
Ndio.
Unaenda kanisani au unaenda msikitini?
Naenda kanisani sana tu.
Sana.
Ndio.
Kwa wiki unaenda kanisani mara ngapi?
Kwa wiki? Inategemea na mwezi na siku ngapi.
Kwa wiki unaenda kanisani mara ngapi? Wiki moja.
Wiki moja mara moja, niseme ukweli.
Kila Jumamosi au Jumapili?
Jumapili.
Ah, kila Jumapili.
Eh.
Ah, sasa nilikuwa nataka nikuulize swali la kizushi tu. Hivi inakuwaje wanawake sasa hivi wamekuwa kama hivi, ukimwambia bana Debora mambo akakujibu poa, na wewe bana Debora mimi nimekuelewa, naomba namba yako ya simu, anakupa vizuri tu. Lakini ukishafika nyumbani ukimtumia message Debora mambo, anakwambia safi, mimi mwenzio naumwa, naomba nitumie 5,000. Inakuwaje ile?
Kwa sababu wanawake wa sasa hivi hawajishughulishi. Kwa wanategemea kupata hela kutoka kwa wanaume. Hivyo tu.
Ah, hiyo ndo sababu. Na wewe Debora ndo uko hivyo au wewe unajishughulisha?
Mimi najishughulisha, ndio maana sipo hivyo.
Ah, unawashauri nini sasa haya madada ambao hawajishughulishi, kazi yao kusubiria mabwana waanze kuwasumbua sumbua kutaka hela? Unawashauri nini bwana?
Kwa maisha ya sasa hivi inabidi tufanye kazi kwa bidii, kwa sababu maisha ya sasa hivi tunaitakiwa tuishi kwa kutegemeana. Hivyo mwanamke anatakiwa ajishughulishe. Ukipata mwanaume kama kule na malengo na wewe, inabidi akufungulie biashara ili usiwe na tabia ya kumuombaomba.
Msaidiane manake. Unasikia maneno kutoka kwa Debora hiyo? Debora sio mtu wa mchezo bwana, hataki mchezo kabisa. Haya, tuma salamu kwa watu watatu wa faster pale, ambao wewe unawakubali sana. Unawakubali wale mashoga zako wenyewe, mkienda yaani mfano mtu kakukera unaenda unawasuta, mnasutana nini, unajua ile eh?
Natuma salamu zangu za dhati kwa Diana, Mama P na Jacob.
Ah, na wewe unafanya biashara gani?
Nauza genge.
Ah, unauza genge sehemu gani?
Topo ile hapo njia panda.
Hapa mbele hapa.
Ile hapo mbele.
Ah, hapa mbele hapa. Ah, okay. Sasa kama mfano labda mimi nahitaji pale gengeni kwako nile matunda, nakutana na matunda aina gani na aina gani?
Kuna ndizi, kuna parachichi, kuna maembe, kuna matango na vitu vingine.
Manini?
Matango.
Nilisikia vibaya hapo. Lakini kama ni matango sawa. Nimesikia vibaya nikasema kuna manini nije hapo sasa hivi haraka haraka. Kumbe matango.
Ndio.
Alafu labda kingine, labda kama kuna mtu ametoka mbali anahitaji sasa kukutana na Debora amuuzie hayo matunda, anakupata kwa simu namba ngapi ngapi ngapi? Taja kabisa hapo ili mteja akikuona hapo hiyo namba akiiona moja kwa moja anawasiliana na wewe.
Kwa mtu anayetaka mahitaji yoyote ya gengeni kwangu kama matunda alipata kwa namba 0685829174.
Bana, namba hii hapo hiyo, mimi nimemaliza. Haya mambo ya kula matunda mpaka uandikiwe na dokta unaumwa, hatutaki. Umeelewa eh? Matunda ule kila siku, si ndio eh?
Ndio.
Matunda watakuwa ule kila siku. So umeandikiwa na dokta sijui watakuwa ule matunda ndio huo tutakuona kwenye matunda. Hatutaki. Sema hatutaki.
Hatutaki.
Hatutaki kwa sauti kubwa.
Hatutaki.
Kazia bana, hatutaki.
Hatutaki.
Unasikia Debora akwambia hatutaki. Haya, kingine naomba uwaambie tu kule usisahau kusubscribe channel hii ya MtaaBuzz.
Nisije nikachapia bure.
Ah, wewe sema tu usisahau kusubscribe channel hii ya MtaaBuzz.
Usisahau kusubscribe channel ya
MtaaBuzz.
MtaaBuzz.
Bana, mtihani sana. Asante sana. Yes, bana, mambo vipi? Nimekuja mitaa fulani hivi naona gereji, gereji ya magari.
Sasa nimeona ngoja nipige story kidogo na fundi. Mambo vipi kaka fundi?
Hai bwana, mambo fresh.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Jina unaitwa nani mwana?
Bwana, mimi naitwa General.
Ah, General. Hilo ndo kabisa la kuzaliwa.
Hapana, hilo jina langu tu la kazi.
Ah, jina la kazi kwamba mtu akija hapa akiulizia fundi General ndo anakupata.
Pata.
Ah, sasa hapo unashughulika na nini hapa?
Hapo narekebisha gari upande wa alternator haichaji hapa.
Ah, okay. Mambo ya engineer.
Hai mambo
Maana mimi sijui chochote hapo ujue.
hii inahusiana na masuala ya umeme.
Ah, we ni fundi umeme.
Mimi ni fundi wa auto electric umeme.
Ah, okay, sawa sawa. Sasa mimi nilikuwa nataka nikuulize swali. Changamoto gani ambazo mnakutana nazo sana katika hizi harakati zenu, kama hiyo mambo yako fundi wa umeme, ukiwa unarekebisha gari ya mtu hivi, changamoto gani ambayo unakutana nayo?
Changamoto kwenye kazi zetu ni nyingi. Isipokuwa ni changamoto kubwa zaidi watajiri zetu tunakutana nao tu. Tunakutana na watu tofauti tofauti, kwa kila mtu anakuwa na tabia zake, hizo ndio changamoto kubwa zaidi.
Ah, sasa mimi nilijaribu kufanya interview na fundi mmoja, lakini alikuwa ni fundi wa pikipiki. Akasema kuna watu au kuna mabosi ambao wakituletea kazi wanapenda sana miteremko, yani kazi za bure sana. Hivi kwenu ipo kweli?
Kwa upande wangu mimi hilo swala sijawahi kukutana nalo. Kwa kusema labda matajiri ambao wanakuja wanatuletea kazi wanapenda sana kazi za mteremko, hapana. Isipokuwa tu kama nilivyokueleza, kila bosi anakuwa na tabia zake. Kuna huyu anaweza kaja akawa mwelewa, huyu anaweza kawa sio mwelewa. Kwa hiyo unatumia kitu kikubwa sana, unatumia akili nyingi sana kwenye kumuelekeza ili akuelewe.
Sasa na hii kazi zako unaanzaga kufungua saa ngapi na unafunga saa ngapi?
Si kazi zetu mara nyingi hapa, kwa sababu hii ni ofisi yetu ni Umoja Gereji, huwa tunafungua saa 2 asubuhi huduma inapatikana.
Mpaka saa ngapi?
Hapa mpaka saa 6 usiku huduma unapata.
Ah, sasa labda kama mfano siku imetokea ndo unarudi nyumbani mapema, maana ukishasema unafunga mpaka saa 6 usiku, maana yake siku zote unachelewa kurudi nyumbani. Zile siku ambazo unawahi kurudi mapema kule nyumbani unakuta salama kabisa.
Nyumbani unakuta salama, unakuta hamna changamoto yoyote.
Na labda nikuulize swali la kizushi, kama inatokea sasa labda mtu mzima sasa ndo umeamua bana, leo mimi ngoja nirudi mapema kabisa nyumbani, umeshafika pale unamkuta fundi mwenzako ndo anatoka tena na taulo bafuni. Wewe utachukua maamuzi gani haraka haraka kama general?
Kwa haraka haraka hiyo inakuwa ni yani ni situation ambayo ni ngumu sana kuivumilia, kwa sababu siwezi kumkuta mtu mwenzangu anatoka ndani kwangu alafu amevaa vitu ambavyo siwezi kumuelewa. Kwa haraka haraka naweza nikachukua maamuzi tofauti, lakini pia naweza nikawa na maamuzi mengine tofauti na mtu mwingine anavyoweza kutarajia.
Sasa na swali lingine la kizushi nataka nikuulize, hivi katika maisha yako ambayo ulioishi, ni uongo gani ambao uliutumia kwa wazazi wako? Sawa eh? Wazee wako, si unajua wazee wako kuna ile unamdanganya mzazi. Ulitumia uongo gani mpaka wenyewe wakakukubali hadi wewe mwenyewe pia ukajikubali, kwa sababu ilikuwa usingeongea huo uongo ilikuwa inakula kwako.
Mimi kipindi niko shule. Kipindi niko shule ndio niliweza kufanyaga uongo ambao mpaka mzazi mwenyewe akasema, ah, kweli mwanangu hapa nastahili nikupe hichi ambacho nakihitaji.
Uongo gani sasa nataka tuujue.
Ni vitu tu si unajua vya kiujana tu binadamu sisi.
Wewe hutaki kusema uongo.
Hapana, lakini shuleni ndio nilikutana na kitu kama hicho ambacho nilifanya uongo mpaka mzazi mwenyewe akasema, ah, mwanangu naweza nikampa hiki kitu, lakini mimi kabisa niliamini huku ni uongo ambao naufanya.
Kwa sababu watazamaji hapo wanataka kujua huo uongo huo. Huo uongo huo ambao uliofanya, yaani uhadisie ilikuwaje?
Uongo sasa kusema hivi inakuwa changamoto kwa sababu ni kitu ambacho nilikifanya mimi kama secret. Sasa sitaki nikiweke wazi, hata kama mwingine tena anaweza kaija kaona uongo ni mzuri huo ambao jamaa kautumia.
Eh bwana, jamaa akagoma bwana. Lakini sio mbaya, naomba uambie basi watazamaji pale wasisahau kusubscribe channel hii ya MtaaBuzz.
Bwana watazamaji, naomba msisahau kusubscribe channel hii ya MtaaBuzz.